Watu ambao hawajihurumii, watu ambao wamejitoa bila kuangalia kwamba wana nini. Maana Mungu anapomtokea Gideoni, Gideoni analalamika, anasema sadaka ya miungu wa Baali walioitoa hakuna reaction yoyote iliyofanyika pale, hakuna matokeo yoyote yaliyotokea.
Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, haleluya, imba na Bwana Yawe, zunguka kwenye
Lakini sadaka ya Eliya alipoitoa, mstari wa 38 unatuambia ndipo moto.
Waliokoka zamani hayakuwa na mali kama wachungaji wa sasa na washirika wa sasa walionazo,
tutaimba na Bwana, tutaluka na Bwana, haleluya, na Bwana, tukizunguka kwenye kiti cha enzi tutaluka na Bwana.
ila walikuwa na nguvu za Mungu za ajabu, kwa sababu mali kwao haukuwa msingi kwake, ilikuwa ni roho.
Nikaona picha ya ajabu ya mtu mmoja akiwa na huzuni sana. Yaani yule mtu ana huzuni kubwa. Yaani unamwangalia hivi unaona kabisa kwamba huyu ana huzuni. Yaani huzuni ambayo inaonekana mpaka katika uhalisia wa nje. Mtu tu kama mtu. Lakini baadaye nauliza Mungu, hii vipi ikoje? Mungu akasema hivi ndivyo watu wangu wanavyonihuzunisha. Hivi ndivyo watu wangu wanavyonihuzunisha. Unamhuzunisha Mungu kwa mangapi? Ni kweli mtu unayemhuzunisha anaweza kufanya kitu juu yako hata kama anataka kukusaidia. Tumemzoea Mungu, tumeacha kumpa heshima kama Mungu. Anasema kwake anayeniheshimu nitamheshimu, na kwake ambaye hataniheshimu nitamfanya kuwa si kitu. Kanisa, wewe ambaye umeokoka, ujue kabisa yuko mpagani ambaye hamjui Mungu, hajaokoka, lakini ana hofu na Mungu kuliko wewe. Yuko mtu leo ana hofu huko kuliko wewe. Kwa hiyo wewe umefika wakati umemzoea Mungu kiasi ambacho unaweza kufanya chochote kwake, na wala ni kama vile unasema hanibabaishi, hanitishi, atanifanya nini? Lakini rehema za Mungu zipo ili ugeuke, ili ubadilike, ili umheshimu huyo Mungu. Unajua kuna wakati nafikiria Mungu anaweza kufanya chochote, anaweza kufanya lolote. Anaweza kuamua tu hapa alete liupepo likubwa, likimbunga na tetemeko, ili jengo lituangukie hapa wote tukafa. Anaweza kufanya chochote. Sasa kwa sababu hatujui kwamba Mungu anaweza kufanya lolote kwa wakati wowote, tunajifikiri tuko salama, tunaondoa ile hofu ya huyu Mungu. Kitu pekee ambacho nilivyookoka kiliniondolea hofu ni kujua kwamba Mungu anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaishi maisha ya kujiamini pasipo kuogopa chochote, kwa sababu yeye aweza kufanya lolote. Tusimhuzunishe Mungu. Amen. Tusimhuzunishe nani? Mungu. Amen. Tusimame tuimbe wimbo huu beti moja, alafu tukaribishe mwalimu wa Sunday School. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na
Wokovu wa kamili
zaidi
zaidi zaidi
zaidi.
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Baba, asante kwa ajili ya muda huu ambao tunakwenda kuyasikia maneno yako. Tunaomba hekima ya Roho Mtakatifu ikatuongoze na kututawala katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Wakati unakaa unachukua daftari lako, tuendelee kuimba huu beti kwamba nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati wa kujifunza, tuwe tayari kwa ajili ya kujifunza. Tutaendelea na kile ambacho tulijifunza Jumapili. Kuna mahali nilitaka tufike, lakini kwa sababu ya muda na ratiba tulizokuwa nazo tukawa tumeishia njiani. Kwa hiyo tutaendelea na kile kile, lakini kwa maeneo mengine tofauti kidogo na yale ambayo tuligusia. Tulikuwa tukijifunza somo linalosema jifunze kuukulia wokovu ili unufaike au ufaidike. Jifunze kuukulia wokovu ili unufaike au ufaidike. Wangapi tulikuwa pamoja kwenye kipindi cha Sunday School Jumapili? Wangapi tulikuwa pamoja? Yaani tulijifunza pamoja. Okay. Tulijifunza, nikazungumza vitu vingi, lakini kuna mambo makubwa mawili ambayo niliyazungumza kama maeneo ya mtu aliyeokoka anapaswa kukua katika hayo maeneo. Nani anaweza kunikumbusha eneo mojawapo ambalo tulilizungumza? Niligusa maeneo mawili makubwa. Biblia unanyosha au unanitia moyo? Haya. Kulijua neno. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo tulizungumza ni kulijua neno la Kristo au kukulia katika neno la Kristo. Na nikazungumza mambo mengi sana pale. Eneo la pili nilizungumza juu ya kitu gani? Egi, saidie. Maombi. Eneo lingine tulizungumza kwa habari ya maombi, na nilizungumza mambo kadha wa kadha, nikajaribu kutoa mifano kwa habari ya maombi, namna ambavyo yaliwasaidia watu katika kuvuka eneo moja kwenda eneo jingine. Na nilizungumzia kwa habari ya Danieli, namna maombi yalivyomsaidia mbali na upinzani aliyokutana nao juu ya wenzake aliyokuwa akifanya nao kazi katika serikali ya mfalme Dario. Lakini pia nikazungumza kwa eneo la namna ambavyo Yesu maombi yalimsaidia kuvuka na akafanikiwa kwenda msalabani. Nikakwambia kwamba Isingetosha Yesu kufanya kazi zote alizozifanya za kuhubiri, kuponya na mambo mengine, alafu ashindwe kwenda msalabani, kwa sababu assignment yake moja kubwa ambayo ni mpango wa Mungu kumleta Yesu duniani ilikuwa ni ya kwamba aende msalabani, na tendo la kwenda msalabani ndilo lilikuwa linatukamilisha sisi kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho nilichokizungumza. Lakini maombi ukiendelea kuangalia katika maandiko utaona namna yalivyowasaidia watu. Ngoja nikupe mfano mwingine kidogo. Mnamkumbuka Esther wa kwenye Biblia, sio wa mahali hapa. Esther ambaye tunasoma habari zake. Ni maombi ndiyo pekee yaliyomsaidia kupata kibali kutokana na kile ambacho kilikuwa kimeamuliwa juu ya jamii yake ya Wayahudi. Kwa sababu isingekuwa maombi, pengine ule waraka uliokuwa umeandikwa kwa ajili ya wana Wayahudi wote kuuawa, lile tukio lingefanyika. Kwa hiyo kama lingefanyika, manake Esther angepoteza nafasi yake ya yeye aliyokuwa ameipata kuweko katika nyumba ya mfalme kwa nafasi aliyokuwa nayo ya umalikia. Bwana Yesu asifiwe. Esther hakuwa malikia tu kwa bahati mbaya au kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao. Ni kwa sababu Mungu alikuwa na mpango naye ya kwamba kwa nini Esther aweko mahali pale. Unaona, baada hata ya waraka uliokuwa umeandikwa kwamba Wayahudi wote wauawe na Esther kupelekewa taarifa na mjomba wake Mordekai, unaona anawaambia kwa habari ya kuingia maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Kwa nini hakusema kitu kingine? Lakini ukirudi nyuma, Esther alikuwa na siku kadhaa, siku 30 hajapata kuonana na mume wake mfalme. Sasa Biblia ituambie kwamba kulikuwa na shida gani, lakini inajaribu kutufikirisha kwa nini alikuwa ana siku 30 hajaonana na mfalme na wakati yeye ndio malkia. Maanake kulikuwa na shida mahali pale, katikati yao kulikuwa na shida, lakini kupitia ule waraka uliokuwa umeandikwa na taarifa aliyoipata na maelekezo aliyoyatoa kwa watu wake namna ya kusimama katika maombi ya siku 3, tunaona Esther anapata kibali cha kuingia kwa mfalme, na ile hukumu iliyokuwa imetangazwa juu ya jamii yake tunaona inabatilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui wewe mtu wa Mungu unapopita mazingira namna hiyo wewe unafanya kitu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuangalie eneo jingine ambalo ni eneo la utoaji au sadaka. Kwa hiyo uwe tu makini kunisikiliza, maana watu wengi kukiguswa utoaji akili zao zinahama. Sasa mimi simaanishi, sizungumzii engo ya utoaji unaoijua. Unisikilize tu vizuri, utanielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la utoaji, ili huyu mtu anayetamani kuukulia wokovu lazima pia alijue eneo hili namna lilivyo sensitive na namna ambavyo linaweza kumsaidia kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini utoaji? Na kwa nini tujifunze utoaji au sadaka? Mambo mawili au matatu ya msingi kabla sijaendelea. Tunapozungumzia utoaji au sadaka, sadaka inabeba moyo wa mtu huyu aliyeitoa hiyo sadaka. Kwa hiyo kama inabeba moyo wa mtu au mtoaji wa ile sadaka, maanake hii sadaka inazungumza kwa niaba ya huyu aliyetoa hiyo sadaka. Halo? Kwa hiyo unapotoa sadaka yako mtu wa Mungu, huo una hakika inabeba moyo wako. Kwa hiyo kama inabeba moyo wako, ina uwezo wa kuzungumza kwa niaba yako. Sasa shida nyingi hatujui namna ambavyo tunapaswa tutoe sadaka. Mara nyingi wengi huwa tunatoa sadaka kama zawadi. Sadaka itolewi kama zawadi.
Chochote kile ambacho umekielekeza kama sadaka, kuna namna yake ya kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka za aina nyingi sana, lakini chochote kile ambacho unakielekeza kwamba hii ni sadaka yangu, unaenda kuitoa, kuna namna yake ambavyo unapaswa uitoe. Usiitoe tu kama zawadi, kwa sababu inabeba moyo wako. Kwa hiyo kama inabeba moyo wako, inazungumza kwa niaba yako. Lakini jambo la pili, sadaka ni mlango. Sadaka ni mlango. Utanielewa tu tukienda kwenye mifano hapa. Kwa nini nazungumzia sadaka ni mlango? Sadaka ni mlango ambao unakufungulia kuona au kupata kile ambacho unatarajia kukipata. Lakini eneo la tatu, yako mengi, matatu tu yatatutosha kwa leo. Lakini jambo la tatu, sadaka inaondoa upinzani. Matatu, inabeba moyo wako, ni mlango au inakufungulia mlango. Lakini jambo la tatu, sadaka inaondoa upinzani au inamaliza upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunajifunza kwa habari ya kutoa, ya utoaji au sadaka? Tunajifunza kwa habari ya utoaji au sadaka kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye kielelezo kama sadaka. Mungu mwenyewe alituonyesha mfano wa sadaka. Nasema alituonyesha mfano namna gani? Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ni mstari ambao watoto wa Sunday school wanaofahamu. Kama umepita kwenye shule ya Sunday school ya watoto utaelewa mstari unazungumzia nini. Unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili ya kwamba kila aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hello. Kwa hiyo sadaka, tunapojifunza juu ya utoaji au sadaka, mfano ambao ni case study yetu ya kwanza katika kujifunza juu ya eneo hili ni kwa Yesu mwenyewe, namna ambavyo Mungu alimtoa afanyike kuwa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Kuna mwingine anauliza alifanyika wapi kwa sadaka? Msalabani. Kwa hiyo swali ulilokuwa nalo moyoni umeelewa eh? Alitolewa sadaka pale msalabani alipoitoa nafsi yake ili tupate wokovu. Hello. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunapaswa kuelewa jambo hili. Nataka nikupe mifano mitatu au miwili kwenye eneo hili. Mfano wa kwanza ambao nataka tujifunze kwa habari ya utoaji au sadaka. Kumbuka yale matatu malengo, mambo matatu niliyokueleza. Mfano wa kwanza ni juu ya Gideon. Kuna mtu mwingine anasema tunampata wapi? Na kwenye Biblia yupo. Yeye yupo. Kitabu cha Waamuzi. Katika kitabu cha Waamuzi tunapata habari za Gideon. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 18 na wa 19, lakini nitaruka nitasoma mstari wa 21 na 22. Lakini kwa summary tu ili niokoe muda nifike mahali ambapo natarajia kufika. Ngoja nikupe kwa ufupi. Gideon wakati anaitwa na Mungu, Gideon haikuwa rahisi kuelewa kwamba anaitwa na Mungu, na ilimpa shida sana kuweza kupokea ule wito. Mahangaiko ndani ya moyo wake aliyapata makubwa, na akamwambia yule malaika aliyekuwa ametumwa na Mungu kwa ajili ya kumletea ujumbe wa Gideon kuitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Akamwambia, kwa sababu malaika alimwambia baada ya kumsalimia akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini Gideon alikuwa hajioni kama yeye ni shujaa. Gideon alikuwa anajiona mnyonge kuliko mnavyofikiria, kwa sababu moja ya kabila lake au jamii yake ilikuwa ni jamii ndogo kabisa juu ya kabila za wana wa Israeli.
Kwa hiyo Gideon hakujitambua kwamba angeweza kusimama katika zamu kwa ajili ya kusudi la Bwana. Na kwa sababu hiyo malaika alipomwambia kwamba shujaa, Bwana yupo pamoja naye, alileta ubishi kweli kweli. Na Gideon akajaribu kutoa sababu zake, na kimazingira ya kawaida zilikuwa ni sababu za msingi. Akamwambia, kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya makubwa yametupata sisi, wakati yeye ndiye aliyetutoa nchi ya Misri? Mbona ametuacha na haya mambo makubwa yametupata? Maana yake kuna mazingira na mambo makubwa ambayo walikuwa wameyapata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamuuliza tena kitu kingine, na kama nimepata kibali mbele zako, akamuuliza swali la pili, kama umesema yeye Bwana nimepata kibali mbele za Bwana, mimi shujaa, sawa. Kama nimepata kibali mbele za Bwana, basi nionyeshe ishara. Kwa hiyo akadai ishara ya kumthibitishia kwamba kweli yeye amepata kibali mbele za Bwana na kweli yeye ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamuuliza tena malaika yule aliyekuwa amemletea hiyo taarifa ya kwamba, akamuuliza kwamba nitawaokoaje wana wa Israeli kwa jinsi ya namna gani? Sasa hayo ndio maswali ambayo Gideon aliyekuwa nayo, kwamba ndio umesema mimi ni shujaa, okay sawa, na unyonge wangu umeniambia ni shujaa, lakini umeniambia Bwana yuko pamoja nasi. Okay, kama yuko pamoja nasi, kwa nini haya mambo yametupata? Na yeye ikiwa ndo aliyetutoa katika Misri, kwa nini ametuacha na haya akatupata? Lakini naomba nipate ishara ya kujua kwamba Bwana yuko pamoja na mimi. Lakini jambo la tatu akamuuliza, nitawaokoaje wana wa Israeli kwa jinsi ya namna gani? Maswali ambayo Gideon alijiuliza. Ni sawasawa na sisi nyakati hizi, kuna wakati kuna maswali ambayo mtu unajiuliza kwamba hivi kweli huyu ndiye Mungu ninayemtumikia? Mahali hapa nilipo, mahali ninakopitia, hivi haoni kweli mazingira ninayopitia? Hanioni kweli mahali namna ambavyo nina mahangaiko? Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali ambayo Gideon alijenga hoja, na ukitazama na mazingira yaliyokuwepo na jamii ya Israeli kwa mazingira na nyakati walizokuwa wakipitia, utaona ni sababu za msingi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa Gideon alichokifanya akamwambia yule malaika, okay, kwa sababu umenieleza hayo yote, nisubiri kwanza nilete zawadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6, nitasoma mstari wa 18 na wa 19. Mstari wa 18 anasema hivi: basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Sasa hii ni sadaka. Hello. Hii ni sadaka ambayo Gideon aliiandaa kwa ajili ya kwenda kuitoa mbele ya yule malaika aliye mbali na maswali aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Akaandaa sadaka ya namna hii, mwanambuzi, mikate isiyotiwa chachu. Maandiko yanatuambia ya efa ya unga. Sasa haya maelekezo, akaitia nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Maana yake akaitoa sadaka mbele ya yule malaika. Sasa mstari wa 21 na 22 unatupa matokeo ya hii sadaka aliyoitoa. Tusome pamoja. 21 na 22. Nasema hivi, 21.
Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Mstari wa 22, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia sadaka ambayo anaitoa Gideoni kwa ajili ya kumthibitisha Mungu katika taarifa ile aliyokuwa ameletewa Gideoni na malaika. Katika kuithibitisha anatoa sadaka. Alafu matokeo ya sadaka, maandiko yanatuambia Gideoni akamuona Bwana. Alafu akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Sasa swali ambalo unaweza ukafikiria, wakati malaika anazungumza naye na anamweleza kwamba hiki nilichokileta ni Bwana amenituma au ni Mungu amenituma. Kwa hiyo Gideoni pale hakuwa amemuona Mungu mpaka sadaka ile aliyoitoa ndio ikaja kumthibitishia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hicho nilichotangulia kukwambia juu ya yale mambo matatu, ya kwamba moja, sadaka inabeba moyo wa mtu. Kwa hiyo kama inabeba moyo wa mtu, inazungumza kwa niaba ya huyo mtu. Kwa hiyo kama inazungumza kwa niaba ya huyo mtu, maana yake ina namna ya kujieleza kwa huyo mtu, kwa sababu haikuwa rahisi Gideoni kukubaliana na ule ujumbe wa malaika peke yake, mpaka pale alipotoa sadaka, alafu ile sadaka inajifunua na Gideoni anastaajabu, anasema ole wako, nimemwona Bwana uso kwa uso. Sasa nimetangulia kusema kwamba wengi wetu tunatoa sadaka kama zawadi. Sadaka yoyote ile unayoielekeza kuwa sadaka ni lazima uielewe kwanza kabla ya kuitoa. Hebu tamka kitu juu ya hiyo sadaka unayoenda kuitoa. Wewe mwenyewe ndio unajua kwamba unaitoa kwa ajili ya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja ni address kidogo. Kama umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, Jofu, mbona unacheka? Kama umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukatoa sadaka, utaweza kuelewa ninachokizungumza. Lazima atakwambia tamka neno hapo je sadaka, na atakupa na maelekezo hata na namna ya kuishika, na mbali zaidi atakupa na maelekezo, kaitoe mahali pale. Kama ni kakiti sijui ni kachungu, kaitoe kaiweke pale. Okay, sasa sizungumzii madhabahu ya huko, mimi nazungumzia kwenye madhabahu ya Mungu. Sasa kama kule kuko hivyo, kwa nini ya kwako unaitoa tu kama zawadi? Alafu unajua kabisa unayemtolea ni Mungu aliye hai. Kwa nini ya kwako uitoe tu kama zawadi? Bwana Yesu asifiwe. Wengi huwa tuna okay, ngoja nizungumze hichi kitu. Nasikia ukizungumza. Watu wengi tunaomba, tunafanya maombi ya kuomba na kufunga. Vizuri kabisa. Unapokuwa uko na maombi yako ya kuomba na kufunga, unapohitimisha maombi yako, huwa unahitimisha vipi? Unamshukuru Mungu, ninakushukuru umenisaidia. Hizo siku tatu zilikuwa za moto moto kweli, nimekuona. Kwa hiyo Mungu asante. Safi kabisa. Lakini kitu cha msingi ambacho unapaswa kukijua unapokuwa na maombi yako ya kuomba na hata kama ni ya kuomba na sijui ni ya kuomba na kufunga, Hata kama ni siku ngapi, ni siku moja, ni ngapi, tengeneza nidhamu ya kuhitimisha maombi yako, alafu ambatanisha na sadaka yako. Ni kitu cha msingi sana. Nimesema hivi kwa sababu mimi nilikuwa niko na mimi vile vile, nilikuwa naomba nafunga, lakini siku moja nikatembelewa, Mungu akaniambia ni kweli, lakini sitahitaji maombi ya kuomba na kufunga tu bila sadaka. Kwa hiyo ikanipa nidhamu na mimi ya kuanza kufanya, ya kuwa na mazoea ya kufanya vile, na nimeona. Kwa hiyo na mimi nakuambia mtu wa Mungu, hebu tengeneza nidhamu ya namna hiyo kama unapokuwa unaingia katika zamu ya maombi yako binafsi. Na hata kama ni ya kanisa, lazima tuwe na utaratibu. Tuna maombi ya kufunga, lakini tunapomaliza lazima tuwe na sadaka ambayo inasindikiza yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Gideoni anamthibitisha Mungu, au Mungu anajifunua kwa Gideoni, na Gideoni anaelewa assignment iliyokuwa mbele yake kutokana na sadaka ile ambayo alitoa. Kwa sababu pengine bila ile sadaka angeendelea kubaki na maswali na ubishi. Halo. Tuangalie mfano mwingine wa pili. Ni mfano ambao watu wengi wanaofahamu. Mfano wa Eliya na manabii wa Baali. Kitabu cha Wafalme ya kwanza sura ya 18 36 39. Kitabu cha Wafalme sura ya 18, Wafalme ya kwanza sura ya 18 mstari wa 36 na 39. Ni juu ya Eliya na manabii wa Baali. Ni hadithi ambayo wengi wanaifahamu. Upinzani ambao ulijitokeza kati ya miungu wa Baali au manabii wa Baali na Eliya. Lakini cheki Eliya wazo alilolitoa la kumaliza ubishi wa namna hii, akatoa wazo la sadaka kwamba atuletee ng'ombe wawili, nyie mchukue wa kwenu mmoja, mumtengeneza, alafu mumtoe sadaka. Na akawapa maelekezo ya kufanya. Alafu akasema yule mwingine wa pili atamtoa yeye. Halo. Sasa sitaki kuzungumza nyuma sana. Sadaka ya miungu wa Baali au manabii wa Baali walioitoa, mnajua kilichotokea. Sitaki kusema huko. Kama unasoma Biblia maandiko utaelewa. Lakini nataka nizungumzie yule ng'ombe ambaye Eliya, yule ng'ombe wa pili ambaye Eliya alimtoa kama sadaka. Angalia, baada ya kumtoa yule ng'ombe wa pili alivyomtoa kama sadaka, kilichotokea. Kwa sababu kilichotokea ni tofauti na fikra za manabii wa Baali walivyokuwa wakifikiria. Mstari wa 36 na 39. Ngoja nisome hiyo mistari afu nikueleze kitu. Mstari wa 36 unasema hivi: ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, Ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sadaka ya miungu wa Baali walioitoa, hakuna reaction yoyote iliyofanyika pale, hakuna matokeo yoyote yaliyojitokeza. Lakini sadaka ya Eliya alipoitoa, Mstari wa 38 unatuambia ndipo moto wa Bwana ukashuka. Huo ni uhakika ya kwamba sadaka ile walikuwa wameitoa miungu wa Baali, moto haukutokea. Alafu moto uliposhuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa, na kuni zilizokuwepo zimeandaliwa, na mawe yaliyokuwepo yameandaliwa, mavumbi pia, na ukayalamba na yale maji. Sasa sitaki kueleza haya yalimaanisha nini kiroho, kwa sababu siko huko, ina maana yake nayo. Yalikuwepo katika mifereji. Alafu watu wote walipoona tukio la namna ile wakasema ha ha, wakasema wakaangua kifudifudi, maana wakasujudu kwa kuonyesha ishara ya utii ya kwamba huyu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu ndiye Mungu. Na wanasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Nachotaka niseme nini kwenye mambo yale matatu? Sadaka inamaliza upinzani au inamaliza ubishi. Hawa watu waliingia upinzani au ubishi kati ya miungu wa Baali au manabii wa Baali pamoja na Eliya. Lakini kilichokuja kumaliza ubishi kati yao ni sadaka walizozitoa. Unaona, sadaka ya miungu walioitoa miungu wa Baali haikufanya kitu. Alafu sadaka ambayo Eliya alitoa, unaona matokeo yanaonekana, na watu wote wanasema huyu ndiye Bwana Mungu, huyu ndiye Bwana Mungu. Huo na uhakika, bila ya sadaka watu hao wangeendelea kubishana mpaka kesho. Lakini sadaka ndio ilimaliza ubishi, sadaka ndio ilimaliza upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sijui kwako wewe inakuwaje inapofikia hatua ya namna hii, kwa sababu kuna wakati mwingine, kuna nyakati unapita unaona kama mambo yamegoma, unaweza ukajiona kama uko peke yako, Mungu amekuacha. Kama ni kuomba utaomba sana, kufunga utafunga kweli kweli, lakini bado unaweza usione njia, bado unaweza usione kama umevuka. Huo unafanyaje? Sasa angalizo, usije ukafikiri kwamba unapotoa tu sadaka ndio utapata matokeo hapo hapo. Kwa Mungu hakuna kubeti. Halo? Narudia, kwa Mungu hakuna kubeti. Ni protocol. Alafu afanye yeye sawa anavyotaka kufanya. Ila tuna nafasi ya kufanya kama ambavyo tunajifunza. Alafu nafasi yake na yeye ya kufanya ibaki kuwa ya kwake. Kwa hiyo usiseme tu kwamba nimetoa sadaka, nimeomba, nimefanyaje, hajajibu, au unataka ajibu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya lakini bado usipate majibu. Yeye anajua. Sasa niende huko sana. Yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnamkumbuka ndugu mmoja kwenye maandiko anaitwa Kornelio. Kornelio hakuwa Myahudi, hakuwa sehemu ya jamii ya wana wa Israeli. Yeye alikuwa ni jamii ya Kiitaliano. Lakini kwa namna ambavyo alikuwa ana moyo wa kumtafuta Mungu, maandiko yanatuambia alikuwa akiomba na akitoa sadaka zake. Lakini haituelezi kwa nini alikuwa akifanya vile. Na ukisoma maandiko mbele yake utaona kwa nini alikuwa akifanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema ni nini? Ya kwamba ufanye kwanza kwa sehemu yako, alafu Mungu mwenyewe atafanya kwa sehemu yake. Tunaona baadaye malaika anajitokeza kwa Kornelio, alafu anamwambia atume watu kwa ajili ya kumuita mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Simoni Petro. Halo. Na Simoni Petro Alipata ubishi sana baada ya kupewa hii taarifa ya wito, kwa sababu kawaida ya Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wasio wa jamii ya Kiyahudi, maana yake watu wasiookoka. Ilimpa shida sana. Na okay, alipokubali kwenda nyumbani kwa Kornelio, alichokikuta alistaajabu. Akakuta huyu bwana ameita ndugu zake wote wako wanamsubiri huyu Petro. Alafu Petro alipofika akauliza juu ya wito aliyoupata kutoka kwa Kornelio. Na Petro alipoanza kuzungumza, kilichotokea, wasomaji wa maandiko mnaelewa. Ghafla wale watu wakaanza kuomba na kunena kwa lugha. Alafu Petro akasema, da, kama ni kwa namna hii. Alafu akasema kumbe nimeamini Mungu hana upendeleo. Yeye alifikiri Mungu ni wa kwao tu, sio wa wote. Kumbe Mungu hana upendeleo. Alafu akasema kama ni kwa namna hii, nini kitakachonifanya kiweke zuio hawa watu wasibatizwe? Okay, ninachotaka kusema kwenye mambo yale matatu, sadaka inafungulia mlango. Kilichomfungulia mlango huyu ndugu Kornelio na watu wake kumuona Mungu kwa kiwango kile ni kitu gani? Ni sadaka zile alizokuwa akizitoa na maombi aliyokuwa akiyaomba. Huo ni hakika ni zile sadaka alizokuwa akizitoa na maombi aliyokuwa akiyaomba. Kwa hiyo inatupa picha ya kujua kwamba maombi na sadaka alizokuwa akizitoa yalikuwa yanaelekeza namna ya kutafuta uso wa Bwana, kumuona Mungu pamoja na jamii yake. Halo, mimi sijui nafasi aliyokupa Mungu ya wokovu, huo na uhakika kuna watu wengine wanahitaji nafasi yako iwe ni sababu ya wao pia na wao kuokoka, iwe ni sababu ya wao pia wamuone Mungu wako na wao wachukue hatua ya kumtafuta huyo Mungu. Lakini ni kitu gani ambacho Kornelio alikifanya? Ni sadaka zile alizokuwa akizitoa. Mimi sijajua maombi yako na sadaka zako unazozitoa zinakuwa zinaelekezwa juu ya kitu gani. Okay, inaweza ukaelekeza kwa vitu vingine, lakini najaribu kukupa picha namna ambavyo Kornelio ilimsaidia akamuona Mungu pamoja na watu wake. Kwa hiyo hata na sisi zinaweza ikatusaidia, zinatusaidia kumuona Mungu pamoja na familia zetu, pamoja na watu wanaotuzunguka, pamoja na wale wote ambao tunatamani wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua vitu vingine lazima tujifunze kwa mfano. Mimi nakumbuka nyumbani kila mwisho wa mwaka tumekuwa na utaratibu. Tunapomaliza mwaka, siku ile ya mwaka mpya tunaenda kanisani kumshukuru Mungu kifamilia, lakini tunamshukuru pamoja na sadaka. Kwa hiyo hata kama tuko nyumbani lazima hiyo ni ajenda ambayo ni lazima kwa mwanzo wa mwaka. Lakini nilimshangaa Mungu siku moja, walikuwa ni mwaka fulani, tumeenda nyumbani. Kumbuka nimekaa wiki moja, wiki ya pili naenda mwaka mpya, lakini nikawa nasikia sana uzito ndani ya moyo wangu kwamba siku ya mwaka mpya tunapoenda kushukuru tutatoa sadaka namna gani, kwa sababu kulikuwa na sadaka ambazo tunazitoa, lakini ghafla nikashangaa ule uzito ndani ya moyo wangu. Nikakaa kimya, naendelea kuomba, nimekaa kimya. Na mimi nasubiri labda mzee baba ataniambia tunafanyaje, naye hakuniambia kitu. Mpaka ile ya kwamba kesho yake ni mwaka mpya, alafu usiku tumemaliza kula.
Namuuliza baba, kwa hiyo kesho tunaenda kanisani, tuna shukrani yetu ni ipi? Ndio tutamshukuru Mungu kwa maneno, lakini sadaka yetu ni ipi? Alafu akakosa jibu na yeye kuniambia kwamba sasa tutatoa nini. Na mimi nikanyamaza. Kesho yake nakumbuka ile ilikuwa ni Ijumaa mosi, siku ile ya mwaka mpya. Tukaenda kanisani, bado hali ile ile. Tukamshukuru Mungu alafu tukarudi nyumbani. Alafu kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumapili tukaenda kanisani. Sasa tungali kanisani, ibada inaendelea. Ghafla nikasikia ndani ya moyo wangu naelekezwa aina ya shukrani ambayo tunapaswa kuitoa. Sasa na mimi nikasema sasa nitafanyaje? Baba kakaa mbele yangu mbali na mimi afu nimekaa huko. Na saa ya shukrani ilipofika nikashangaa akanyanyuka akaenda mbele. Alafu akafika pale mbele akasema familia yangu wote mje hapa. Haya. Alafu mimi nikaenda, nilipofika nikamwambia mzee, umepata aina ya shukrani ambayo tunatoa? Akasema hapana, lakini tuendelee kumshukuru Mungu. Nikamwambia lakini mimi nachokisikia ndani ya moyo wangu tutoe shukrani ya namna hii. Akasema iko sawa kabisa. Hakutaka ubishi, akasema iko sawa kabisa. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu na tukasema sadaka ile ambayo nilisikia ndani ya moyo wangu katika kuitoa. Sasa tumemaliza ibada, mimi nikarudi nyumbani, yeye nikamwacha huko. Kumbe ile sadaka tuliyoitoa ulikuwa ni mpango wa kanisa waliokuwa nao kwa ajili ya kufanya kitu kama cha namna hiyo. Sasa hayo ni majibu ambao tuliletewa baada ya wao kubaki huko wana discuss, sisi tumerudi nyumbani. Yaani umetuanzishia msingi mzuri, umetuanzishia msingi mzuri, ndicho tunachotegemea kukifanya. Kwa hiyo huo utakuwa ni msingi na mwendelezo wa kile ambacho tunategemea kukifanya. Maana yake mmetuanzishia msingi wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema ni nini? Ya kwamba wakati mwingine sadaka inakuwa na maelekezo, si kutoa tu, inakuwa na maelekezo ndani yake. Kwa sababu ukitoa tu kimiemko, wakati mwingine utatoa tofauti na maelekezo namna ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo ni lazima pia ujenge nidhamu ya kusikia nini ambacho kinasema ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue, soma Biblia, haya maandiko yako ume yanatupa reference ya kujua kwa nini nasema wakati mwingine sadaka inakuja ikiwa na maelekezo. Ipo. Ipo. Bwana Yesu asifiwe. Huko sitaenda huko jamani. Huko sitakwenda kabisa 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 kabisa. Ni kwingineko. Lakini eneo lingine, ngoja nikupe kwa muhtasari tu kwa sababu muda umeenda. Eneo lingine ambalo pia tunapaswa tulijue na tujifunze ni eneo la uaminifu. Eneo la uaminifu pamoja na utakatifu. Hilo ni eneo ambalo pia tunapaswa tujifunze na namna ya kukua katika ile eneo. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kama Mungu ni mwaminifu, atakuhitaji na wewe uwe mwaminifu kwake. Halo. Kwa hiyo kama yeye ni mtakatifu, atakuhitaji pia na wewe uwe mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho ya kwanza, kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho ya kwanza, Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 ina ujumbe pale inatuambia. Wakorintho ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Nafasi ambayo tumeipata ya kuokoka, Mungu anatarajia kututizama tukikua katika eneo hilo, katika eneo la uaminifu na utiifu. Kwa sababu hiyo yeye ni mwaminifu na ni mtakatifu. Kwa na sisi lazima tuwe kielelezo sawa sawa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika uaminifu hakuna hasara ndani ya uaminifu, bali kuna faida tu. Ukitaka kuelewa hili, kasome kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Kwa nini Danieli alipewa nafasi ile aliyokuwa nayo katika nafasi ya mfalme Dario? Kilichoonekana ndani ya Danieli ni uaminifu aliokuwa nao kwa Mungu wake, si kitu kingine. Uaminifu aliokuwa nao kwa Mungu wake. Kwa hiyo, kwa sababu alikuwa na uaminifu kwa Mungu wake, pia Mungu alionyesha uaminifu kwake, hata namna ambayo licha ya upinzani ambao uliinuliwa kwake kwa ajili ya kumuondoa katika ile nafasi, bado aliendelea kuonyesha uaminifu kwa Mungu wake, kwa sababu alijua kwamba Mungu wake naye ni mwaminifu na hata mwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uaminifu wa Mungu hauna wa kulinganishwa wala wa kushindanishwa naye. Utaipata Zaburi 89 mstari wa 5 hadi wa 8. Lakini eneo lingine katika uaminifu, uaminifu wa Mungu hauzuiliwi wala ufungwi na muda. Ndio hicho nilichokuwa nakisema kwamba Mungu anafanya kwa nafasi yake na sisi tunafanya kwa nafasi yetu. Kwa hiyo unapofanya kwa zamu yako na nafasi yako, Mungu naye anafanya kwa nafasi na kwa zamu yake. Ndio maana nasema uaminifu wa Mungu haufungwi na muda, unadumu kizazi baada ya kizazi. Ndio maana unaweza ukaomba maombi yako leo akakujibu baada hata ya muda, miezi kadhaa, mwaka, wiki, siku, miaka. Lakini anachokitageti kwako ni nini? Ni kuendelea kuona uaminifu wako kwake. Hicho ni kipimo kingine hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tutalipata katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 89 na 90. Kwa nimetumia muda mrefu kidogo, lakini nimshukuru Mungu kwa haya ya kwamba ni kiu yangu ya kwamba tukue katika maeneo haya. Kama nilivyosema wiki jana ya kwamba ninachotamani ni kuona watu tunakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yaani haipendezi watu tuwe wachanga kila siku. Tunatamani mafundisho yale yale ya uchanga ule ule. Kila mwaka, mwaka unakuja unapita, mwaka unakuja unapita, alafu bado hatuoni mabadiliko ya kuwa maturity. Lazima tuonyeshe pia hali ya ukomavu katika hali ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki.
Sasa mabadiliko. Amen. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Zawadi